Rashidi alikuwa amezoea kuombwa attention na kila alipogombana na mmoja, mwingine alikuwa tayari anamsubiri. Basi ghafla simu yake ikaanza kuita. Ilikuwa ni ujumbe. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza ya simulizi ya Utamu wa Muuza Genge. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi na la kuzingatia, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Sasa tusonge katika mwendelezo. Kumbe ilikuwa ni message kutoka kwa Mama Asha. Umenyamaza sana leo, au yule demu wako amekubana? Rashidi alicheka sana peke yake, kisha alijikuta akimsahau Neema hapo hapo, akajibu kwa haraka, hakuna mtu yeyote anayeweza kunibana mimi. Basi muda mfupi baadaye simu ikaingia. Halo. Sauti ya Mama Asha ilikuwa ya taratibu sana. Na leo ulikuwa na mawazo eh? Kidogo tu. Kweli? Yeah, nilikuwa na mawazo kidogo. Okay. Basi njoo kesho mchana. Nataka tuongee vizuri. Rashidi alikaa kimya kidogo. Mchana? Aliuliza. Ndiyo. Ausikile atakuwa ameshaenda sokoni. Moyo wa Rashidi ukaanza kwenda kasi. Alijua kabisa huo ulikuwa mchezo wa hatari. Lakini kila alipojaribu kujizuia, alijikuta akivutwa zaidi. Sawa, nitapita hapo. Nitapita mara moja. Basi baada ya simu kukatika, alitupa simu pembeni, kisha akavuta pumzi ndefu. Basi muda ulipita na kuyoyoma. Asubuhi na mapema ilifuata, mtaa ulikuwa bize kama kawaida. Daladala zilikuwa zinapita kwa kelele, mamalishe walikuwa wakipika vyakula vyao, na Rashidi alikuwa kwenye genge lake akiendelea na shughuli zake za kila siku. Lakini ndani yake alikuwa na mawazo mengi. Neema hakuonekana, na hilo lilimfanya ajisikie tofauti sana. Kwa kawaida kila asubuhi alikuwa anapokea meseji kutoka kwa Neema, lakini siku hiyo hakukuwa na chochote kile. Kibo alipofika pale gengeni, akamwangalia rafiki yake kwa makini. Rashidi, rafiki yangu, leo mbona kama haupo sawa? Sijakuzoea kuwa kimya namna hii. Ah, hamna kitu bwana. Wewe Rashidi, wewe, mimi nakufahamu vizuri tu ndugu yangu. Unajua sijaanza kukujua leo au jana. Wewe siku zote ukiwa hivyo, ujue kuna mwanamke anakusumbua. Rashidi akacheka kwa nguvu kidogo, tena kwa nguvu mno. Wanawake ndio maisha yetu bwana. Kibo akatikisa kichwa, kisha akamwambia, tatizo lako unajiona mjanja sana. Mbona niko poa bwana? Afu Kibo, acha mambo yako bwana. Unaona kama mimi nakuzingua, si ndio? Sasa mpaka siku utakapopatikana ndo utanielewa nini nilikuwa namaanisha. Rashidi akamwangalia kisha akamwambia, kupatikana kivipi? Kibo akasogea karibu. Mtaa unaongea sana kuhusu wewe na yule mama wa mfanyabiashara, Mama Asha. Basi Rashidi uso ukabadilika kidogo. Wanasema nini? Kwamba kuna kitu kinaendelea kati yenu. Maneno ya mtaani tu hayo bwana, na wewe. Maneno tu hayo ya mtaa ndugu yangu, kumbe naona yasikiliza. E bwana, ndugu yangu Rashidi, nakupenda. Ndio maana nakwambia usiyapuuze. Lisemwalo lipo kama lipo laja. Lakini Rashidi alibaki akitabasamu tu. Ndani yake alikuwa bado anajiamini kiasi kwamba alikuwa anajiona yeye ni mwamba wa hali ya juu. Aliamini ya kuwa hakuna mtu angeweza kumshika. Mchana ulipofika, jua lilikuwa kali sana. Rashidi alimwambia kijana aliyekuwa anamsaidia pale gengeni ili aweze kubakia pale kisha yeye aondoke. Basi Rashidi akaondoka kwa haraka. Alivaa shati lake zuri la bluu na kupulizia pafyumu kidogo. Basi alitoka moja kwa moja na kuelekea nyumbani kwa Mama Asha. Alipofika getini, geti lilikuwa wazi kidogo. Basi aliingia taratibu. Mazingira ya kwa Mama Asha yalikuwa kimya, tena kimya kidogo. Mlango wa sebuleni ukafunguliwa. Mama Asha alikuwa amevaa gauni jepesi jeupe lililomfanya aonekane tofauti kabisa. Yaani mambo yote yalikuwa hadharani. Karibu, asante. Mbona kupo kimya hivi eh? Mbona kupo kimya hivi?
Hapana, usijali, mzee hayupo na watoto wako shule. Basi Rashidi akameza mate. Aliingia ndani huku moyo wake ukidunda kwa spidi. TV ilikuwa ikiwaka, lakini sauti ilikuwa chini sana. Harufu nzuri ya chakula ilienea ndani ya nyumba ile. Kaa kwanza. Rashidi aliketi kwenye sofa kubwa la gharama huku akitazama mazingira ya nyumba ile. Maisha ya kifahari aliyokuwa anaishi Mama Asha yalikuwa tofauti kabisa na maisha yake ya uswahilini, na hilo hakika lilimchanganya zaidi. Mama Asha alirudi akiwa na juisi mbili, akamkabidhi moja. Unajua nini kinachonivutia kwako? Rashidi alitabasamu kisha akamuuliza, nini? Eh? Hujifanyi. Kwa hiyo wengine wanajifanya? Wewe acha tu. Wanaume wengi wakiona wanatetemeka, lakini wewe unanifanya tu nicheke. Basi walitazamana kwa sekunde kadhaa, ukimya ukaanza kutawala tena, ukawa mzito, na taratibu ukaribu wao ukaongezeka zaidi mpaka kufika hatua ya chumbani. Mwisho wa siku mechi ikapigwa vizuri, na ilipofika saa 1 Rashidi alikuwa ametulia kwenye sofa huku akicheka na Mama Asha. Walikuwa wakitazama baadhi ya vipindi katika TV huku akifurahi na kutabasamu tabasamu mwanana. Rashidi alikuwa kama baba mwenye nyumba, lakini ghafla kengele ya geti ikalia. Mama Asha akashtuka vibaya mno. Mungu wangu, nani huyu? Sijui. Nani jamani? Rashidi aliuliza kwa kutetemeka, huku kichwa chake kikiwa kina mawengewenge. Basi walitazamana kwa hofu. Kengele ikalia tena kwa nguvu. Mama Asha akainuka haraka na kwenda dirishani. Alipochungulia uso wake ukabadilika. Mume wangu Rashidi. Basi mapigo ya moyo ya Rashidi yakasimama, yani yakawa kama ameganda vile. Nini? Unasemaje? Eh? Rashidi, rudi ndani haraka. Rudi ndani. Basi Rashidi akainuka kwa taharuki. Mbona ulisema kasafiri? Asha, umenichoma. Asha, umenichoma. Hapana, sio hivyo. Alitakiwa kurudi kesho. Basi kengele iliendelea kulia. Fanya haraka. Mama Asha alimvuta kuelekea chumba cha nyuma. Rashidi alikuwa anatetemeka kwa mara ya kwanza. Alianza kuona ukubwa wa hatari aliyokuwa anaichezea. Jifiche hapa. Alimsukuma ndani ya store ndogo iliyokuwa na makreti na vifaa vya zamani. Giza lilikuwa nene. Rashidi akasikia mlango wa mbele ukifunguliwa kwa nguvu. Asha! Asha! Ilikuwa ni sauti nzito ya mwanaume. Karibu. Mbona umechelewa kufungua? Nilikuwa bafuni mume wangu. Samahani lakini. Basi ndani ya store Rashidi tumbo lilikuwa joto. Alikuwa anatoka na jasho lisilo na idadi. Moyo wake ulikuwa ukidunda mpaka alihisi unaweza kusikika nje. Hatua za mwanaume yule zikaanza kusogea ndani ya nyumba. Kuna mtu humu ndani? Hapana, hakuna mtu mume wangu. Sijui nimehisi harufu ya perfume ya kiume. Rashidi akajikuta akifumba macho. Mama Asha akacheka kwa kujilazimisha. Mume wangu bwana, unaanza tena vituko vyako. Yaani ukisafiri uniamini mashaka muda wote. Basi ukimya mfupi ukatanda, kisha mwanaume yule akasema, naona hata juisi zipo mbili hapa, yaani naona glasi mbili. Rashidi akahisi miguu yake ikikosa nguvu, kwani sauti ile zilikuwa zinaenda moja kwa moja mpaka kwenye kile chumba. Dakika zile zilionekana kama saa nzima, lakini baada ya muda sauti zikaanza kupungua. Inaonekana mashaka yalikuwa yamepita. Baadaye kidogo mlango wa store ukafunguliwa polepole. Mama Asha alikuwa akitetemeka katika mtetemo usio wa kawaida. Rashidi, sikia, naomba utulie, ila huwezi kutoka kwa sasa. Jamani Asha, naondokaje? Natokaje mimi? Sikiliza Rashidi, subiri kwanza, subiri. Basi Rashidi akavuta pumzi ndefu huku akihema kwa mapigo ya moyo yakidunda kwa haraka. Mama Asha akaingia chumbani kwake na kuchukua dila moja pamoja na kitenge, akamtupia Rashidi kule store. Sikia, vaa kwanza hivyo, Kisha nitakwambia nini cha kufanya. Jamani Asha, mimi nivae kweli jamani hivi? Eh? Ndiyo nimekwambia vaa, acha utoto. Huyu ni mtu hatari. Na hapo alipo ana bastola. Na yupo hapo sebuleni. Basi baada ya mama Asha kurudi sebuleni, huku akizuga kama mtu anayefanya usafi kwa kutoa zile glasi, basi ndipo akajiongelesha. Yaani Mwanaidi ana mambo. Toka ameenda chooni mpaka sasa hivi hajarudi. Mwanaidi hatari wewe. Asha, wewe si uliniambia hakuna mtu humu? Hapana bana, wewe ulikuwa unahisi kuwa nina mwanaume, ndio nikakwambia hapana. Ila kuna yule shoga yangu hapo wa mtaa wa pili, tulitoka kuvunja vikoba, akadai tumbo linamsumbua, ndio yupo huko chooni, ila ngoja nikamwangalie, maana muda umeenda kweli. Mama Asha alitoka na kwenda zake store ambayo ilikuwa ni karibu na chooni. Alipoingia tu store, sauti ya Rashidi ilisikika. Asha, Asha, nilikwambia mimi. Eh? Angalia sasa kinachonikuta mimi. Eh? Jamani, sitaforololewa mimi hapa leo. Embu acha ujinga huko. Mimi mwenyewe nimevurugwa vile vile. Si umevaa? Sasa sikia. Wewe utajifanya Adija. Ukifika pale sebuleni, jifanye umezidiwa, yaani uwezi wala ujiwezi kufanya lolote lile. Yeye akikusalimia, wewe kausha. Kisha mimi nitakushikilia. Nitajifanya kama vile nakusindikiza, kisha utaondoka. Jitande ushungi ili asikuone. Aisee, ilikuwa ni baraha, ilikuwa ni baraha. Basi Rashidi alitoka akiwa ameshika tumbo lake huku akiashiria maumivu. Mme wangu, ngoja nimsindikize, maana hali yake ni mbaya kweli kama unavyoona. Oh jamani, pole sana shem. Basi huku Rashidi akishikilia kanga aliyojitanda usoni mwake. Basi mke wangu, ngoja nikachukue funguo ili niwasindikize, eh? Au sio? Hapana, hapana, kuna bodaboda wake hapo yupo nje. Ameshampigia simu. Kwa hiyo wala usijali mme wangu, wewe subiri tu. Wala usijali kabisa. Basi baba Asha aliangalia miguu ya Rashidi, kisha akatikisa kichwa, akamwacha aende zake. Walipofika nje, aisee, Rashidi hakuamini kile kilichokuwa kimetokea ndani. Maumivu yote yalikata. Alitoka mbio zisizo na kawaida. Alifika kwake akiwa na hema juu juu. Hakuamini kama ameponyeka kwenye lile tatizo. Basi jioni ile aliporudi mtaani, alikuwa mkimya kiasi kwamba kama maji ya mtungini. Kibwa alipomwona kajua kuna kitu hakiko sawa. Vipi tena ndugu yangu Rashidi? Kuna tatizo? Rashidi alitikisa kichwa. Nimepona leo. Kwa nini unasema hivyo? Rashidi akamsimulia yote yale yaliyotokea bwana Kibo. Kibo akabaki akimkodolea macho. Wewe ni kichaa. Rashidi akacheka kwa kulazimisha. Aisee, nilihisi leo ndio mwisho wangu rafiki yangu. Wewe acha tu, omba yasikukute. Ndiyo maana nakwambia acha hayo mambo. Hivi kwa nini hutaki kunielewa Rashidi rafiki yangu? Eh? Kila kona tunayopita ni muuza genge, muuza genge, muuza genge, Rashidi, Rashidi. Achana na hayo maisha. Basi baada ya tukio hilo, Rashidi hakubadilika. Siku chache baadaye Neema alirudi tena kwenye lile genge. Lakini safari hii alikuwa tofauti. Hakutabasamu, hakufanya masiala. Alisimama mbele ya Rashidi akiwa amekunja uso wake. Nipatie juisi. Rashidi alimwangalia kwa makini. Mbona umepotea? Nilikuwa bize. Hata simu upokei? Eh? Jamani, Neema, hata simu yangu. Labda umezoea wanawake zako. Rashidi akavuta pumzi ndefu. Neema. Eh? Neema mpenzi. Leo hakuniambia mimi maneno hayo? Jamani, kosa langu ni lili? Eh? Kosa langu ni lipi? Usiniite hivyo. Usiniite hivyo kabisa. Tafadhali kabisa. Nakuomba. Basi ilionyesha sauti yake hali ya maumivu mazito sana Neema. Na kwa mara nyingine Rashidi alihisi hatia ndogo ndani yake. Lakini kabla hajazungumza jambo lolote lile zaidi, wasichana wawili wa chuoni walipita na kumsalimia kwa furaha. Mambo muuza genge. Poa walembo. Mjambo.
Neema aliwaangalia sana wale warembo, kisha akatikisa kichwa kwa masikitiko. Sasa nimeelewa kwa nini kila mtu ananionya. Kukuonya? Kukuonya nini? Au juu ya nini? Kwamba wewe huwezi kuwa na mwanamke mmoja. Basi baada ya kusema hivyo akaondoka zake. Rashidi alibaki akimtazama kwa mbali. Alihisi kama alikuwa anampoteza mtu muhimu sana katika maisha yake, lakini tamaa zake zilikuwa kubwa kuliko hisia zake. Basi wiki iliyofuata umaarufu wa Rashidi kwa wanawake ulianza kuvuka mipaka. Hata wanafunzi wa vyuo walikuwa wanapanga maeneo yale, walikuwa wakizungumza kuhusu yeye. Kuna yule jamaa wa gengeni pale anaitwa Rashidi, anajua kuongea bwana yule kijana, na anajiamini sana. Nasikia pia ni kama sukari vile utamu wake, yani balaa. Ukimjaribu tu huwezi kumwacha. Basi hilo lilimpa kiburi sana bwana Rashidi. Alianza kutoka usiku na baadhi ya wasichana wa vyuo, mara baa, mara bichi, mara matembezi ya usiku, na kila siku jina lake lilizidi kusambaa. Lakini pamoja na starehe zote hizo, maisha yake ya kifedha hayakuwa mazuri. Alikuwa anaingiza hela kidogo sana, kodi ilikuwa inamsumbua, madeni yalikuwa yanaongezeka,
Na mara nyingi alikuwa anakosa hata chakula kizuri. Siku moja mwenye nyumba alimfuata pale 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 gengeni. Rashidi, mpaka sasa nakudai kodi ya miezi 3. Nitakulipa mzee, tafadhali nivumilie, usinizungushe wewe kijana. Nilichokihitaji ni hela yangu, naendelea kutafuta mzee wangu. Mwenye nyumba akamwangalia kwa dharau. Lakini wanawake wa kukaa nao unao tena wengi tu. Maneno yale yakamchoma sana Rashidi, tena vibaya mno. Alibaki kimya huku watu waliokuwa karibu wakijichekea. Ndani yake aliumia sana. Alijua maisha yake hayakuwa na mwelekeo, lakini kila alipojaribu kufikiria kubadilika, wanawake walimrudisha nyuma. Usiku mmoja akiwa amerudi chumbani kwake akiwa amechoka, simu yake iliita. Namba ilikuwa ngeni. Hello Rashidi. Naam. Ilikuwa ni sauti ya kike, lakini ya mtu mzima. Ndiyo, nani? Usiniulize sana bana, ila mimi nakufahamu. Rashidi akakaa vizuri. Sawa, nakufahamu. Hebu niambie wewe ni nani? Sikiliza nikwambie, namba yako amenipa rafiki yangu. Rafiki gani huyo? Kwani lazima nikwambie kila kitu? Rashidi alicheka kidogo. Basi sawa, nimekuelewa. Mimi naitwa Diana. Sauti yake ilikuwa laini na yenye kujiamini vibaya mno. Diana? Okay, karibu. Nimekuwa nikikuona pale gengeni kwako. I say, kumbe unanifuatilia hadi wewe? Kidogo tu. Mazungumzo yao yakaanza taratibu, dakika zikageuka saa, na kabla simu haijakata, Diana alimwambia kitu kilichomfanya Rashidi ashangae. Nataka kuonana na wewe kesho usiku. Rashidi alitabasamu, kisha akamuuliza, mbona haraka kiasi hicho? Maisha mafupi mpenzi, ninachokiongea na maanisha. Basi baada ya simu kukatika, Rashidi akajitupa kitandani huku akicheka. Hakujua huyo Diana alikuwa nani, hakujua alikuwa na umri gani, wala hakujua hata alikuwa na malengo gani juu yake. Basi usiku ule Rashidi alicheka sana akiwa na mawazo mengi kichwani mwake. Dirisha la chumbani kwake lilikuwa wazi kidogo, huku upepo wa usiku ukiingia taratibu na kufanya panzia kuweza kupopea. Lakini usingizi haukumjia vizuri. Kila alipofumba macho alikuwa akikumbuka sauti ya Diana. Kulikuwa na kitu kwenye sauti yake, kitu kilichoonyesha kuwa alikuwa mwanamke aliyezoea kupewa attention, mwanamke mwenye kujiamini, na wanawake wa aina hiyo walikuwa udhaifu wake mkubwa mno kwa Bwana Rashidi. Aligeuka kitandani huku na huku akitabasamu peke yake. I say, kumbe hata wanawake wa klasi kubwa wanaanza kunitafuta. I say, mimi ni shujaa. Lakini nyuma ya tabasamu lake kulikuwa na ukweli mchungu, ukweli ambao haukutaka kuukubali katika maisha yake, na maisha yake yalizidi kuwa chini. Asubuhi ilipofika, aliamka na kwenda kuoga. Alienda kuoga kwenye bafu lake la nje lililokuwa linatumiwa na wapangaji wote. Watu walikuwa tayari wameanza shughuli zao. Muuza genge, mambo. Mambo safi, habari zenu? Aliwasalimia huku akijifanya mwenye furaha.
Lakini moyoni alikuwa na presha ya hela. Mfukoni alikuwa amebakiwa na pesa kidogo sana. Kodi ilikuwa bado haijalipwa na jana mwenye nyumba alimpa onyo kali. Alipofika kwenye genge, alikuta kijana wake wa kazi aitwaye Beka tayari ameanza kupanga matunda. Mzee, jana hukuja mapema. Vipi mzee? Nilikuwa na shughuli kidogo. Beka akacheka kwa ujanja. Shughuli za wanawake? Bosi wangu bwana. Rashidi akamtupia jicho kisha akamrushia chungwa. Wewe, kazi yako ni kupanga maembe, sio kuhesabu wanawake wangu. Hayo mengine hayakuhusu, ni maisha yangu. Basi wote wakajikuta wanacheka. Alikuwa anazungumza kwa utani tu. Basi ndani ya dakika chache wanawake kadhaa wakaanza kufika pale gengeni kama kawaida. Mmoja alinunua juisi, mwingine mayai, mwingine alikuja kwa kisingizio cha kuuliza bei ya vitu, na hilo lilimfanya ajione kama mtu muhimu sana pale mtaani. Kwa mbali, mama mmoja aliyekuwa anauza vitumbua alitikisa kichwa. Huyu kijana I say. Haya, Rashidi alikuwa amekaa kivulini nyuma ya genge lake akichezea simu yake huku akisubiri ujumbe kutoka kwa Diana, na kweli muda mfupi baadaye message ikaingia. Rashidi alishtuka baada ya ujumbe ule. Alijihisi kuwa yeye ni mtu wa tofauti.
Hii ni sehemu ya pili ya simulizi hii ya Utamu wa Muuza Genge. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi na la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Asante na kwaheri.